Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wizara ya Maliasili na Utalii imeanzisha utaratibu mpya wa kulipa kwa wanaohitaji kuona wanyama katika banda lao lililopo katika maonyesho ya 42 ya kimataifa ya biashara kwa kukatisha tiketi kwa njia ya mtandao. Akizungumza katika viwanja vya maonyesho hayo, kaimu mkurugenzi msaidizi kutoka wizara hiyo upande wa maendeleo ya utalii, ambaye pia ni mwenyekiti wa banda hilo, Philip Chitaunga, amesema mwaka huu wameendelea kuboresha kwa kuja na utaratibu huo mpya.
Mwaka huu kama ambavyo mmeona tunaendelea kuboresha kwa sababu sisi kama wizara tunasimamia rasilimali nyingi, na kama ambavyo mmeona toka kule tulikotoka kwenye banda letu, tumekuja wizara pamoja na taasisi zake karibu zote zile zinazojishughulisha na masuala ya utalii na masuala ya uhifadhi kwa maana ya wanyamapori na misitu. Sasa katika kufanya kazi hiyo, swala moja ambalo tunajaribu kuhamasisha sana ni swala la utalii, na hapa tunaongelea pia utalii wa ndani, kwa sababu maonesho ya Sabasaba yanaleta pamoja wananchi wengi. Kwa hivyo sisi tunaona pia ni sehemu nzuri ya kuhamasisha utalii wa ndani. Sasa hapa tulipo ni bustani ya wanyama, na kama ambavyo mmeona, najua mmetembea mmeona, tuna wanyama wa aina mbalimbali pamoja na simba. Lengo letu la kufanya hivyo ni kuwaonesha wananchi rasilimali tulizokuwa nazo, na hivyo basi kuhamasisha baada ya maonesho haya pia muweze kutembelea hifadhi zetu. Nchi yetu imebarikiwa kwa kuwa na rasilimali nyingi za wanyamapori, lakini kwa takwimu tulizonazo tunaona rasilimali hizi wanaokuja kuzishangaa zaidi ni wageni kutoka nje, wakati sisi pia kama Watanzania tulikuwa tu wa kwanza kwenda kuangalia rasilimali ambazo serikali inatumia juhudi kubwa kuhakikisha kwamba rasilimali hizo zinatunzwa. Mwaka huu kwenye bustani hii tumeboresha kwa sababu ya kuangalia kwamba tunapata watu wengi wanakuja hapa. Kwa hiyo mfumo wa malipo pia umeboreshwa.